Alhamdulillah. Zanguni Waislamu, taadud aljuma fi albalad alwahid au fi alhayy alwahid, ulama wameongea sana katika masala hii, lakini nataka nikwambieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Madina na khulafa wanne wote, ilikuwa Madina wanasaliwa msikiti Jumaa moja tu, mpaka Abu Huraira kana yati min Dhul Hulaifa, anakuja mguu katika Dhul Hulaifa, yani mail 3 mpaka 6, wanakuja kuhudhuria nani? Jumaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ya Mtume na wasahaba, narudia, ilikuwa misikiti ya kusalia Jumaa ilikuwa misikiti ni moja tu. Wakati Daula Umawiya, Baghdad ilikuwa nchi kubwa, mji mkubwa sana, umejengwa misikiti mbili, moja kwa mashariki ya Jumaa, moja na magharibi. Madhehebu nne wote ndugu zangu Waislamu na ulama wamekubaliana Ijumaa ndio watu kijiji au watu mji awasali msikiti moja, isipokuwa kama msikiti watu haitoshi na watu wengi, msikiti mwingine iko mbali sana, watu hawezi kutembea, wazee, kujengea msikiti mwingine kusali Ijumaa haina shida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka salat al-Eid kusalisha watu uwanjani, alikuwa anamwacha Ali ibn Abi Talib asalisha wazee msikiti wake, hawezi kutembea. Ijumaa ndugu zangu Waislamu inaitwa al-Jum'a, sehemu inakusanya watu na sikukuu ya wiki, ni Idi lakini ya wiki. Mnatakiwa ufike mapema, uvae nguo nyeupe, uoge nini, ni Idi. Mtume siku moja imekusanyika Idi na siku Jumaa, kamwambia nini sahaba? Inna Allah jamaa lakum fi yawmikum hadha idan, Allah amejumuisha siku hii kwenu ni Idi mbili. Ile Jumaa ni Idi. Sasa kama misikiti Ijumaa imejengwa, kama misikiti Musa hii hajajaa Ijumaa na watu wanasali barabara pili hapa katika nyumba Jumaa, ile Jumaa sio sahihi, hawana Jumaa wao. Imethibiti kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema hakuna Jumaa inasimamisha illa fi almasjid alkabir alladhi yusalli fihi al-imam. Na hii athar naqalahu Ibn Qudama fi al-Mughni wa ghairihi. Hakuna Jumaa ya kusimamisha isipokuwa ndani ya misikiti mkuu ambayo Amir Mu'minin anasali, mtu mwingine haifai. Umar bin Khattab radhiallahu anhu wakati yeye alikuwa khalifa radhiallahu anhu arda, alikuwa ameongea na Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari alikuwa anatawala Basra, Iraq kule. Kamwambia yuko ajenge misikiti mbili katika ile Basra, msikiti mmoja anasali watu Badui na msikiti mwingine watu wengine. Ibn Uthaymeen anasema ilikuwa Badui na watu wengine hawaelewani tabia kidogo, mpaka hawaelewani wakati ile kwa muda awasali kila mmoja saa 5 kila mmoja kwake. Lakin ijma'uhum fi aljum'a fi masjidin wahid, lakini katika Jumaa imefika jumuisha katika msikiti mmoja. Hii Umar Khattab anaamrisha Abu Musa Ash'ari, na hii athar kataja Ibn Asakir wa Ibn Abi Shayba wa ghairihim rahmatullahi alayhim. Idhan Umar kakataza watu asisali Jumaa isipokuwa msikiti mkuu, na Abdullah ibn Umar amekataza, anasema haifai Waislamu kusali Jumaa isipokuwa msikiti mkuu mkubwa katika mji ambayo kiongozi wa Waislamu wakati anasali pale pale. Lakini maadamu msikiti haitoshi watu na msikiti inajaa na ile inajaa, haina shida, kwa dharura hii inafaa. Lakini kama msikiti bado yuko wazi na watu wanasali, yumba amejenga ameweka musalla, haitaki kusali watu jumaa yao ni sio sahihi. Ni masala ijma' ulama, wala hakuna khilaf. Hata Sheikh Bin Baz rahmatullah alayhi anasema haifai vijana wanasali shule kusali ndani ya shule sasa jumaa, anasema haifai maadamu msikiti karibu, aende jumaa kusali msikitini. Sasa misikiti imejengwa kutoka msingi wake yeye, misikiti Hii ni msikiti asli au msikiti ndani ya gorofa na yumba, hatukatai, ni musalla. Walikuwa yupo katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake. Msikiti ingine watu wanasali sala tano, maarufu hadith Muadh radhiallahu anhu, ilikuwa anasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam Isha, na watu wake kule wanamsubiri, anachelewa mpaka anamsalisha. Maana ilikuwa msikiti ambaye katika Madina ambaye watu wanasali sala tano. Ama Ijumaa lazima watu wakusanyike katika msikiti mmoja. Jamani, Ijumaa inaitwa Ijumaa, maana yake nini? Mkusanyiko, aljumaa, mkusanyiko. Mimi siku moja Dar es Salaam Tanzania nimeona msikiti kijiji, Waislamu yote hawafika hata 1000. Kuna msikiti kubwa yuko safu mbili, na ingine yuko safu tatu, ingine safu mbili. Nimeshangaa. Pana, fungeni msikiti wote. Hii msikiti asili ni hii ambayo inaitwa Jami. Hii sheria inasema.